Nilikuwa nanyonyesha watoto wangu wengine, nilikuwa sifikishi miaka 2, lakini kwa mafunzo niliyoyapata leo, huyu mwanangu nitamnyonyesha mpaka kufikia miaka 2. Nawahusia ndugu zangu, dada zangu, mama zangu waweze kunyonyesha kufikisha miaka 2 kwa watoto wao.
Nilikuwa mimi nanyonyesha tu, nilikuwa sijali wakati kwamba anatakiwa anyonye baada ya lisali moja. Alafu kitu cha pili, sikumnyonyesha muda mrefu, nilimnyonyesha tu almost mwaka mmoja nikawa nimemwachisha. Lakini kwa mtoto wa pili, ina maana mtoto wa kwanza anapishana na mtoto wa pili kama miaka 15. Na mtoto wa pili sasa hivi leo nimehudhuria kliniki yake, nimepewa elimu ya kunyonyesha mtoto ambapo natakiwa niwe namnyonyesha baada ya lisali moja. Alafu niwe nikiwa namaliza kunyonyesha mtoto namweka kifua nani begani na mpiga piga ili mtoto asipate hewa. Kitu cha pili nilichojifunza ni kwamba mtoto nimnyonyeshe ndani ya miezi 6 bila kumlisha chakula chochote kile. Na atakapofikisha miezi 6 nimchanganyishie nini chakula. Nimpe chakula ambacho kitakuwa kama ni nyongeza, ila maziwa nisimwachishe.
Swala zima la unyonyeshaji limekuwa chini, lakini pia tuangalie tulipoamua mama kumweka katika ajira, tunasema 50 kwa 50 ama kumrudisha mwanamke. Lakini mwanamke pamoja kwamba anatakiwa apate ajira yake na apate kipato chake na kuinua uchumi wake, bado swala zima la kibiolojia la kunyonyesha bado linabaki kwa mama mwenyewe huyo huyo ambaye ameajiriwa. Lakini serikali kwa utashi wake na kuona umuhimu wa kunyonyesha imeweka sheria za uzazi kwa mama ambaye yuko kazini, ambayo inamruhusu mama anapojifungua anapata ruhusa ya kukaa nyumbani kunyonyesha mtoto wake mpaka miezi 3, lakini baada ya hapo inampa muda masaa 2 kabla ya muda kutoka kazini kwa muda wa miezi 6. Baada ya miezi 3 ya maternity leave aende kunyonyesha mtoto wake ili mpaka mtoto wake anapofikisha miezi 9 mama hiyo hali ya masaa 2 inakuwa imekoma. Lakini tuangalie, sisi tunatamani mama huyu anyonyeshe mtoto wake kwa muda wa miezi 6, ila serikali imetoa muda wake wa muda wa miezi 3, tunasema ni sawa. Lakini ni mama wangapi ambao wako wana nafasi ama wamejizatiti kuhakikisha kwamba anapotoka nyumbani kabla ya masaa yake mawili kuwa ameisha pale kazini, mtoto apate chochote cha kumpa anapokuwa kazini. Kwa hiyo tunashauri kwamba mama ambaye ameajiriwa akapata majira ambayo ameelewa sheria vizuri na akaweza kutekeleza sheria yake ya kupata masaa yake ya kunyonyesha, ule muda pale anamwacha mtoto ambaye ameanza miezi yake minne hajafikisha miezi 6, apate namna ya kukamua maziwa yake ayahifadhi nyumbani katika utaratibu ambao ni sahihi, ili mtoto na mama anapokuwa hayupo mtoto aweze kupata maziwa ya mama yake anapokuwa hayupo, na akirudi aendelee kunyonyesha kama kawaida. Lakini pia tunasema kwa wito kwa mama ambao ni watumishi wa serikali ama ambao sio wa sekta binafsi, wawe na hali ya kupata hamu ya kunyonyesha, yani wajitoe kwamba hii ni kazi ambayo ni wajibu wao wa kibiolojia, lakini ni kazi ambayo ina thamani kubwa kwa mwanae na ni msingi bora kwa mtoto ambaye anamzaa, kwamba kwa nafasi anayoipata hiyo ya masaa 2 aitumie ipasavyo kwa mtoto wake ananyonya sawa sawa mpaka miezi 6, na baada ya hapo aanze kumnyonyesha mpaka miaka 2. Ikitokea la kutokea, basi tunasema waone wataalamu wa afya na